KING KIBA the King himself, kama tunavyojua hivi karibuni amekuwa na project kubwa sana ambayo anaendelea nayo, ni project ya Crown TV na Crown FM. Hii ni project ambayo ni kubwa sana kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi wanajua namna gani media ilivyokuwa na nguvu. Hakuna sefahamu kama KING KIBA sasa hivi anamiliki Crown TV na Crown FM kwa ajili ya burudani, entertainment na vitu kibao. Sasa hivi karibuni bwana, watu wengi kama wanavyojua pengine kati ya uhusiano wa Diamond Platnumz na yeye mwenyewe Alikiba, watu wengi wakahisi basi katika Crown TV sidhani kama itaweza kupigwa ngoma yoyote ya Diamond Platnumz au Harmonize na wengineo wengi ambao wanachukuliwa au wanakuwa na hisia kwamba wana upinzani mkubwa na bwana Alikiba. Basi kwa hivyo imekuwa tofauti kwake yeye na ameonyesha wazi kwamba hana kinyongo na Diamond Platnumz wala Harmonize, kwa sababu ngoma za Harmonize na Diamond Platnumz zimekuwa zikipigwa katika Crown TV, na yeye mwenyewe Alikiba anasema anafurahishwa na ilikuwa ni moja kati ya ndoto zake au ilikuwa moja kati ya aim zake au objective zake kwamba ngoma za wasanii wenzake wakubwa ikiwemo Diamond Platnumz hata na Harmonize kupigwa katika media yake yeye ambayo ameifungua. Ni project ambayo ni nzuri sana kama ilivyo kwa Wasafi TV, Wasafi FM. Hivyo bwana Alikiba naye akiwa na Crown TV amesema kwamba anafurahishwa na anapendezwa na kazi ambazo za wasanii wenzake zinakuwa zinapigwa au zinakuwa broadcasted na media yake. Hii itaongeza nguvu na itaongeza ushawishi kwa watu wengi sana kuzidi kufuatilia Crown TV. Je, una maoni gani kuhusiana na Alikiba kuruhusu ngoma za Diamond Platnumz na Harmonize kupigwa katika Crown TV? Wewe kama ukiwa mfuatiliaji au shabiki wa muziki au shabiki wa entertainment, una maoni gani juu ya swala kama hili? Je, unadhani Alikiba amefanya kwamba kama kuonesha watu hana beef lolote na Diamond Platnumz, au unavyoona ni nini kinachoendelea kwa tukio hili ambalo au kwa kitu hiki ambacho Alikiba amefanya? Basi usikose kulike, kusubscribe na kushare hii video ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali. Till next time.